Baada ya mechi ya kimataifa kati ya Simba na Raja Casablanca kumalizika na Simba kupoteza kwa mabao 3-0, leo tuko na mchambuzi hapa Elben Hernes atatuelezea uchambuzi wake kuhusu mechi hiyo na pamoja na mechi ya Yanga ambayo walikuwa wameshinda goli 3-1 na TP Mazembe. Bwana, mambo
Fresh ni aje?
kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Bwana, tumeona Simba imepoteza mabao 3-0 katika uwanja wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe, dhidi ya Raja Casablanca. Wewe ulikuwepo kwa kutazama mechi na umeona mapungufu yalikuwa wapi na Simba labda wafanye nini kuelekea kwenye mechi zilizobakia ili kufuzu robo finali?
Unajua kwanza niwapongeze kwa game ambao wameweza kuicheza dhidi ya Raja Casablanca. Kwa upande wao ni mechi ambayo haikuwa rahisi, hailikuwa ni mechi ngumu, na hiyo inatokana na ubora wa mpinzani ambaye wamekutana naye. Aina ya mpinzani ambaye Simba wamekutana naye kwa kariba yake ambayo ameshajiwekea Afrika na rekodi ambayo anayo, tayari alikuwa ni timu ambayo ni kubwa kuliko Simba, kwa sababu unaongelea timu ambayo imeshakuwa bingwa wa Champions League, CAF Champions League mara tatu, CAF Confederation mara mbili, na ni moja ya vilabu ambavyo vimeweka historia ya kuwa vilabu pekee ambao vimewahi kufika fainali ya Club World Cup, sambamba na TP Mazembe ambao walifika zaidi Inter Milan wakapoteza. Kwa hiyo unaona ni klabu ambao kirekodi wako vizuri, profile kama timu tayari wanayo. Unaangalia hata uwekezaji ya wachezaji ambao wameufanya, ni kikosi ambacho kina wachezaji ambao wana uwezo wa hali ya juu. Unakuja kwa Simba, Simba kwa upande wao matumaini yalikuwa kwamba kuhakikisha kwamba wanachukua alama nyingi kama sio tatu kwa kila mechi ambao watacheza uwanja wa nyumbani. Hao walikuwa ni matumaini ya kwanza ambao walikuwa nayo nje. Ni kama wewe unaweza ukawa una muda unakaa unaandika plani zako kwenye karatasi ambazo unaweza ukazifanyia tunasema kwamba unaweza ukazifanyia yani innovation zako ambazo uje ufikie zile plani ambazo umekuwa umeziweka. Hiyo ndio ilikuwa plani ya Simba. Lakini kitu cha pili cha kuuliza kilikuwa kwamba je, hiyo quality na kariba hiyo ya wachezaji, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, je, kuna hiyo hari ya kwenda kupata hizo alama 9 na aina ya wapinzani tunakutana ni wapinzani wa aina gani? Hao ndio alikuwa maswali ya msingi sana ya kujiuliza. Kwa hiyo kwa upande kama wa idara ya habari, wao walifanya jukumu lao la msingi la kufanya hamasa. Motisha ilikuwa kubwa kwa upande wa nje ya uwanja na hata kwa wachezaji wenyewe motisha ilikuwepo. Kwa hiyo sasa mambo yale ya nje ya uwanja ambayo yalihitajika kufanyika kwa asilimia kubwa yalifanyika. Cha kingine ambacho kilipata sasa tuje tukiangalie ilikuwa ni mpira. Sasa tunakuja kuona ndani ya uwanja sasa dakika 90. Sasa ndo hapo kilikuja kutenganisha timu moja, ubora wa timu moja na timu nyingine, kwa sababu kuna timu zikibao ziko nzuri sana. Hata Ulaya tunaona kuna timu nzuri zina mashabiki, hamasa tunaona, lakini zinapofika big stages, stage zile kubwa za mashindano, wakikutana baadhi ya vilabu wamekuwa wanapoteza. Kwa hiyo hauwezi ukaondoa hamasa kama factor ambayo inaweza ikaleta outcome ya matokeo. Na hiyo ni moja ya sababu ambazo zinaweza kufanya outcome ya matokeo. Kuna factor ya hamasa, lakini pia kuna factor ya nature ya ratiba ilivyokaa yenyewe na aina ya mashindano ambayo wanashiriki. Tumeona kwa kipindi cha nyuma hapa Simba alikuwa anaweka sana msisitizo kwenye mashindano ya kimataifa na mpaka akafikia hatua kufika hatua kama za robo finali, ambapo kwa nchi yetu ilikuwa ni jambo la kufurahi na kujipongeza, kwa sababu tunaweza kufikia stage ambayo kama taifa tunaweza kuongelea kwamba kuna baadhi ya timu ambazo tumeshazifikisha level za wapi? Level za juu. Hiyo ilikuwa ni jambo la kongole na kilichowafanya Simba hata kurudi tena kila mwaka kwenye haya mashindano kuamini kwamba kuna stage wanaweza wakafanyaje? Wanaweza wakafika. Kuja msimu baadhi ya wachezaji wameondoka, benchi la ufundi limebadilika. Kilichotakiwa sasa Simba waandae mazingira ambao wanaweza wakatengeneza kikosi kingine, benchi la ufundi ambalo liko fresh, ili waweze sasa kuja kucompete na kufikia zile level ambazo tumezoea wamekuwa wanaziweka, ambazo ndo kama kufika robo finali.
Kwenye mechi za kimataifa tumeona Simba ilikuwa ikicheza kwa Mkapa na timu kubwa kama vile Al Ahly alikuwa anafungwa kwa Mkapa. Walikuwa na kikosi ambacho kilikuwa kilingani na timu hizo kubwa, lakini walikuwa wanashinda. Sasa kipi ambacho kimebadilika kutoka kwenye kipindi kile ambacho walikuwa wanashinda kwenye mechi kama zile mpaka sasa ambapo wanafungwa kwa goli nyingi namna ile, japokuwa viwango vinatofautiana kati ya Simba na timu hizo kubwa?
History zipo, historia ipo, rekodi zipo, lakini pia huwa zinavunjwa. Na mambo ambayo yanaweza kusababisha historia iendelee kuwepo au kuvunjwa ni mambo mengine ambayo sometimes unaweza usiweze kuya control. Lakini tukikompare timu ya Simba kipindi hicho inawafunga mtu kama Al Ahly, tukianza kukompare na kikosi kilichopo sasa hivi, Lazima utaspot difference iliyoko, kwa sababu unaangalia timu ambayo ilikuwa na mtu kama Jose Miquissone, ambaye ukiangalia ile game yeye ndo ameenda kuwa decider wa mechi. Mechi ilikuwa very tough kwa pande zote mbili, sio kwa upande wa Al Ahly, sio kwa upande wa Simba. Lakini uwezo wa mchezaji mmoja ulienda kuamua goli, ilienda kuamua mechi. Unaona goli ambayo alifunga Luis Jose Miquissone likaenda kuwapatia Simba ushindi wa bao moja. Kwa kariba kama ya Simba na aina ya wachezaji ambao walikuwa nao kama wale, tayari ilikuwa inaweza kumfanya baadhi ya games hata ambazo zinaweza zikawa ngumu, baadhi ya maeneo ambao wakashikwa kama timu, maana hayo ni mambo ya kawaida kwenye mpira. Hata all the best teams ambao tunazijua duniani inafikia kuna muda wanashikwa, lakini hapo ndo unakuja kuona wachezaji wako wakubwa na bora wanafanyaje, wana step up na kwenda kuperform. Ni moja ya vitu ambavyo Simba vilikuwa vinawabeba, kwa sababu kipindi hicho kuna mtu kama Jose Miquissone, kuna mtu kama Clatous Chota Chama, kuna mtu kama Larry Bwalya, kuna mtu kama Tadeo Lwanga. Ni moja wa wachezaji ambao walikuwa na mchango ule wa moja kwa moja kwenye timu ambao wao walienda kuwasaidia Simba kwenda kupata matokeo. Hata inapotokea system ile ya timu ambayo mwalimu ameshaandaa game plan yake inapokuwa ngumu, mchezaji mmoja mmoja anaweza aka step up kuwapa matokeo. Kuna mtu tulikuwa tunaona mtu kama John Bocco anasimama anaenda kuwapa matokeo na kurejea game kwa mfano na Kaizer Chiefs ya hapa nyumbani. Tunaangalia kuna mechi kama mtu kama Kope Mushimba Mugalu, anaenda ku step up na kuipa timu matokeo. Zile ndo kaliba za wachezaji ambazo Simba walikuwa nayo kwa kipindi hicho. Sasa wanachopitia Simba kwa sasa ni hali ya mpito, na huo mpito unaweza ukasababishwa na wao wenyewe kutokuwa tayari kwamba kuamini, waliachia baadhi ya wachezaji, waliondoka baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi, aidha ni kocha au kocha msaidizi, kwa kipindi hicho wanafanya vizuri, wakashindwa kujiandaa kwa hicho kipindi, wakashindwa kuja na plani ambayo inaweza ikawafanya waendelee kuwa bora kwa muda unaofuatia. Sasa imekuja misimu mingine Simba wameonekana hawafanyi vizuri. Kwanza disappointment nyingine, Yanga amechukua ligi, ikawa disappointment nyingine. Unakuja msimu mwingine tena unaona Yanga tena yuko kwenye position ya kwenda kutetea ubingwa, kitu ambacho sidhani kama Simba huko upande wao kinafanyaje, kinawafurahisha kuanzia wao mpaka mashabiki. Kwa hiyo wao kujipanga na kile kipindi kwamba tunaachia baadhi ya watu kwenye timu wanaondoka, maana ni swala la kawaida kwenye mpira. Je, tunajiandaaje na msimu inaofuatia? Je,
Kwa hiyo naamini Simba hawakujiandaa katika kuandaa kikosi ambacho kitafanya vizuri kwenye misimu inayofuata.
kwa sababu mimi naona kabisa hawajajiandaa, kwa sababu naangalia aina za sajili ambazo wanazifanya, mabadiliko wanayofanya fanya sana kwenye benchi la ufundi. Unaona ni timu ambayo watu wanataka, wameachia baadhi ya watu wameondoka, baadhi la benchi la ufundi limeondoka. Naongelea mwalimu, kwa sababu mwalimu alionaye sio waliokuwa naye misimu ya nyuma, ni mwalimu mwingine tena ambaye amekuja timu ambayo alikuwa nayo mtu kama Juma Mgunda. Kwa hiyo unaona tena wanahitaji kitu kingi, kile kile wanachokitaka ila kwa mtu tofauti. Unaona shida ilipo, unahitaji kitu kile kile unachokitaka. Simba anahitaji afike kwa mfano robo finali au nusu finali, anahitaji, lakini karibu ya wachezaji walio bora, grupu la wachezaji bora walio wengi halipo kwa asilimia kubwa kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu hata wale wachezaji ambao tumeona walikuwa bora na wamebaki kwa kipindi kama sasa hivi, tunaona hata ile pace imepungua, ni na wachezaji ambao wamekuwa wanatumika sana, hawako kwenye ile level ambao tumekuwa tunawazoea ambao ndio watakuwa wana perform. Kwa hiyo shida imekuwa hapo, na hamna kipindi kigumu sana kwenye soka kama kwenda kukubali kunatoka kwenye transition unakuja kwenye kipindi sasa kizuri, unafanya transition ya klabu kwamba kutoka tulipokuwa tunafanya vizuri mpaka tuje kwenye msimu mmoja au miwili ya mpito tuje tuinuke upya. Ni kitu ambacho vilabu vingi vimekuwa vinashindwa, na hicho ndio hicho kipindi ambacho kikaa vibaya unaweza ukapoteza klabu jumla, au ndio kipindi kikaa vizuri unaweza tena ukaja ukatengeneza klabu nzuri. Ndio maana mimi naamini klabu kubwa huwa inapotea kwa muda, inafanya vibaya, baadaye inakuja inanyanyuka na inaanza kufanya vizuri. Hiyo ni moja za sifa kubwa. Kukutana challenges, unakubali hizo challenge, unaziface, unakuja na plan ambayo itahakikisha inaenda kutoka kwenye zile challenges ambazo ulikutana nazo. Hiyo ndio sifa ya timu kubwa. Kwa hiyo mimi nikija kuona Simba hizi changamoto anazopitia hizi karibuni ambazo zinaweza zikawa zinasababishwa na uzembe wa wao kama wao, naamini viongozi walioko kwenye timu, decision, maana hao ndio watu wanafanya decisions. Hao ndio watajua walete mwalimu gani, au wenyewe ndio wanajua wanakaa wanasajili mchezaji gani. Decisions zinaweza zikawa nzuri au mbaya. Kwa hiyo unaweza kukuta decision ambazo walizifanya zikaonekana ni nzuri kwao, lakini zimekuja zimekataa. Ni mambo ya kawaida, kwa sababu unaangalia kuna wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye timu, mapokeo yalikuwa makubwa, na kwa kariba ya vilabu walivyocheza performance, unaona kitu wanachokuja kukionesha ni tofauti na kile ambacho tulitarajia, na sababu zitakuwa nyingi. Mwingine atakwambia match fitness, atakwambia mchezaji hajacheza muda mrefu, amekuja kufika kwenye timu, amefika kwenye timu ambayo ina shida tayari, alafu watu wana demand vitu vikubwa kutoka kwake, pressure.
Na unajua vilabu vilivyo. Kwa hiyo mimi naamini Simba itainuka tena na itaendelea kufanya vizuri game, ila hiyo haiondoi kwamba kuna baadhi ya timu quality wise zimetushinda. Yaani kuanzia kuandaa timu yao nje ya uwanja, na maanisha benchi la ufundi, wanavyo train, lishe wanazopata, mafundisho wanayopewa ya kimpira, mpaka wanavyocheza, unaona quality. Kwa hiyo mimi sidhani kama Simba kufungwa na Raja Casablanca is a big story kwamba Simba hakustahili kufungwa.
Sawa sawa.